Kwa mbali namuona Don Dada, Don Masha, mama wa surgery. Umeliona nyonyo lake? Ndo lile ambalo alitupostia picha au ndo lile ambalo tumelizoea? Mambo, uko vizuri?
Poa. Yaani niko pambe kama unavyoniona, nimependeza, sina shida, sina mbambaya. Nimekuja kwa anti wangu hapa mara moja kumpa zawadi zake hivyo kazi.
Hebu niambie siku hii ya leo, baada ya kupata mwaliko kutoka kwa Aunty Ezekiel, kitu gani ambacho kilikuwa kinakuumiza sana kichwa?
Baada ya kupata nani mwaliko, kwanza baada ya kupata mwaliko kabisa, kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa kilikuwa yani kuhusu vazi langu nililovaa leo.
Mwaliko.
Umeona, kwa sababu ile vazi limetoka Marekani kama unavyojua. So jana nilikuwa niko nje.
Ndio.
Kwa hiyo nikaa najiuliza, yani nitapiga pasi wapi? Kwa sababu nyumbani yani nilikuwa pasi yangu nataka ile kupiga tu nguo. Pasi imekatika. Kwa hiyo ni changamoto ilikuwa pasi. Nilikuwa nachanganyikiwa ndio maana nimechelewa hata kufika hapa. Lakini ikawa sio mbaya, nikaenda nyumba ya pili nikagonga, nikagongea pasi, nikapiga pasi kama hivi unavyoniona nimependeza, sina ubabai.
Eti. Masha, nyonyo kama ambavyo tunavyoliona. Liko vizuri, na baadaye juzi ulipata pia ubalozi. Labda kutoka kwenye ubalozi wako, kitu gani special ambacho mmemwandalia leo Aunty Ezekiel?
Kiukweli nimemwandalia zawadi sababu niko na vibunda. Natembea na vibunda, balozi kama balozi, sina ubabai. Pochi iko vizuri. Kwa hiyo ni anti leo ni sababu nina vibunda kama vyote nakuletea nakutolea kimoja tu.
Ficha, ficha, ficha.
Wanaweza wakaja wakanikaba. Yaani nimekuja na mabodyguard.
Eti. Meneja uko wapi leo?
Meneja amechoka. Unajua meneja anafanya kazi nyingi sana za kumbrand msanii wake. Kwa hiyo msanii anatakiwa nitoke tu mwenyewe, ila niko na mabouncer kama 10. Hamna hata mtu atanishika.
Eti. Sasa kwa nini uliamua kuziposti zile picha, Masha?
Zile picha niliamua kuziposti kwa sababu unajua mimi ni mcute na ni mzuri. Ushafahamu? Alafu pia niliposti zile picha kwa ajili ya nani? Ya wachati. Ya madanga.
Eti.
Na nilipata kweli wachati, lakini sasa asubuhi nilipopata ubalozi wachati wakayayuka, wakasema mjanamke liko vile vile.
Eti.
Nikaonekana tu kamjojo.
Kamjojo. Sawa, by the way Masha umependeza. Kuanzia hii nyavu nyavu, viatu mpaka juu. Gharama shilingi ngapi na nani amekuvalisha?
Wala sijatumia pesa nyingi, nimetumia tu kwa taslimu ya milioni 10.
Milioni 10.
Ya, kwa sababu kiatu hiki nilinunuliwa na Esther Darari, bosi wangu, alinunua milioni 3. Hii hapa nguo imetoka kwa Nacharo, ameniagizia huko huko nje nilivyokuwa. Ya.
Eti. Sawa. Mimi ni kuombe uka enjoy ndani na kuangalia vile ambavyo vinaendelea. Lakini pia kabla kwenda ndani, zungusha, weka mbwembe ambayo tumezizoea kwenye red carpet hii ya Aunty Ezekiel.
Naweza nikakunyonyesha.
Okay, anaitwa Don Masha, Don Dada Masha Love. Tayari ameondoka kwenye red carpet yetu na anaingia taratibu ndani kuweza kuenjoy na kufurahi vile ambavyo vinaendelea siku hii ya leo. Ni GB on, Glam Bounce on. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV live kabisa kutoka Tegeta Wazo Hill. Tunakuletea kile ambacho ulikuwa unakitamani kukifahamu siku nyingi sana tokea ambao tumeanza kuweka promo ya hii event. Na wewe pia tunaweza tukakufanyia shughuli yako kuwa kubwa manzuri zaidi ya hii ambayo unaiona. Tutafute kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Bona_TV Instagram, lakini pia tunapatikana underscore shughuli zetu kule Instagram, pia tunapatikana YouTube kama shughuli zetu na Bona TV kule YouTube. Tunafanya vitu vizuri na tunapata vitu vingi sana tofauti na hivi ambavyo umeviona. Ndani mambo yanaendelea, twende ndani kidogo tukaone nini kinaendelea. Baadaye tena tutarudi na wageni waliko na wale watu mashuhuri ambao wamefika siku hii ya leo hapa nyumbani kwa Aunty Ezekiel.